طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tunaendelea na kukumbushana al-ahdul makki, kipindi ambacho mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa katika mji wa Makka. Baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika mji wa Makka, kisha kuwa sasa mtume sallallahu alaihi wasallama anatafakar namna gani atafanya tijara, namna gani atafanya biashara ili asiwe anakaa tu, kazi yake iwe ni kula na kunywa. Kisha kuwa mtoto wa kiume inatakiwa awe na majukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallama yatafakar fi tijara. Allahu akbar. Mwangalie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bado hajapewa utume, angali ni kijana, anafikiria namna gani atafanya biashara, kwa sababu anaona watu wanaenda Sham kufanya biashara, wanarejea Sham, watu wanatoka Makka wanaenda Yemen, wanarudi. Yeye amekaa tu. Na mambo ya biashara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an kwamba liila fi Quraish ila fihim rihlata shitai wasaif. Watu wanafanya biashara, wanaenda Sham, wakitoka Sham wanaenda Yemen. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kijana barubaru, yupo na nguvu, anafikiria namna gani na yeye atafanya biashara kama wanavyofanya wengine. Lakini ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama anafikiria namna ya kufanya tijara, biashara, lakini hana mali, pesa hana. Takuwaje? Biashara taifanyaje na pesa hana? Ndugu zangu katika imani, katika mji wa Makka palikuwa mwanamke ambaye ni tajiri mkubwa. Kutokana na utajiri wake anapigiwa mfano na watu wa Makka. Watu wa Makka walikuwa wanajigonga gonga, wanapeleka posa ili wamuoe kutokana na mali yake, lakini anatoa nje. Huyu mwanamke, ndugu zangu katika imani, akasikia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kijana hajapewa utume, kwamba kuna kijana mmoja anaitwa Muhammadi, ni mkweli, ni mwaminifu, sio mgomvi, hatukani watu, sio jeuri, hana kiburi. Sifa za Muhammadi zikamwingia huyu mwanamke. Ndugu zangu katika imani, huyu mwanamke anaitwa Bi Khadija. Bi Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Kasikia sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume. Alichofanya, akamuita Akampa pesa na biashara aende nayo Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallama hajapewa utume, anafanya biashara ya Bi Khadija, kaenda na biashara kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika msafara ameshirikiana na mtoto wa Bi Khadija anaitwa Maisara. Wanatoka wakaenda wakafanya biashara, wakapata faida kubwa sana. Yawezekana wale wafanya biashara wengine wa Bi Khadija walikuwa wanampiga piga nini, wanapiga panga kwenye biashara, faida ikiwa nyingi wanapunguza. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akauza biashara yote namna alivyoambiwa kule na kununua mzigo na kuleta. Maisara anaona sifa na hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye msafara wote, kuanzia Maka mpaka kufika Sham, namna Mtume anavyoongea na wateja, namna anavyouza, faida ilivyokuwa kubwa. Ndugu zangu katika imani, wanarejea Maka, Maisara anamwambia Bi Khadija mama yake sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukarimu wake, uaminifu wake, upole wake, namna alivyofanya katika biashara. Bi Khadija mapenzi yakazidi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikafikia Bi Khadija anapeleka maneno kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili amuoe. Maana yake kawaida mwanamume ndio huwa anajipendekeza kwa mwanamke, lakini mwanamke kumwambia mwanamume ya kwamba ninataka unioe ni nadra, ni wachache. Ima huyo mwanamke akiwa ni tajiri au akiwa ipo na cheo, ndio inapelekea anasema hivyo. Nabi Khadija radhiallahu anha akajitosa, akamwambia siku moja, akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamwambia kwa kweli, yani kwa lugha za kisasa anamwambia kwamba yani nimeshaoza kwako. Allahu akbar, yani nimekufa kabisa, mapenzi hapa, yani nafsi imeshanchafuka, sijielewi kwako, kwa hiyo nataka unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha baleghe na biashara anafanya, anapata pesa, analipwa na Bi Khadija radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia subiri, kwa sababu nipo na wazazi, ngoja nikawaambie. Kaenda kule akamwambia, akawaambia wazazi wake, kawakusanya, akamwambia kuna mwanamke fulani anaitwa Bi Khadija, anajulikana katika mji wa Makka. Na Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa ni mwanamke ambaye amejistiri, ametulia, sio macho juu kama nini kobra, hapana. Mwanamke mstaarabu, ana adabu, ana nini. Familia ikasikia habari Bi Khadija radhiallahu anha ndiye anamtaka mtoto wao Muhammad. Familia akasema haina tatizo, ndio neema zenyewe hizo. Kwenye vitabu vya sira wanasema familia zikakutana, familia ya Bi Khadija radhiallahu anha na familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakakutana pale, wakapanga. Mtume sallallahu alaihi wasallama kisha kubali kumuoa Bi Khadija, na Bi Khadija radhiallahu anha kisha kubali kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ya kwamba Bi Khadija radhiallahu anha akatoa chochote akampa Mtume sallallahu alaihi wasallama ili iwe ni mahari. Katolewa mahari pale, siku ya ndoa ikafika, Wakaozeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na Bi Khadija radhiallahu anha. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama amemuoa Bi Khadija radhiallahu anha akiwa na miaka 25. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 25, Bi Khadija radhiallahu anha anaolewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akiwa na umri wa miaka 40. Zama tulizo nazo hizi, ikiwa mtoto wa kiume anataka kulioa limama likubwa lina miaka zaidi ya 40 huko, utaona familia inapiga kelele, ah, hii ni balaa hii. Wewe kijana mdogo wewe, hili limama utalipeleka wapi? Au limeshakupa madawa? Hapana, kawaida tu ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 25, Bi Khadija radhiallahu anha miaka 40, 10, 20, 30, 40. Familia haikukataa. Kwa hiyo katika familia kijana akilipata limama lenye pesa zake, familia ya mwanamume imwache kijana, mwache, wamependana. Na wala sio ajabu ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Bi Khadija radhiallahu anha, wakaishi katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuoa Bi Khadija akiwa na miaka 25, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliishi na Bi Khadija, wanasema wanachuoni, muda mrefu, muda mrefu wameishi na Bi Khadija miaka 25 akaoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija akiwa na miaka 25, Bi Khadija na miaka 40. Wanasema wameishi pamoja miaka 25. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameishi na Bi Khadija miaka 25. Kwa maana Mtume ameshafikia miaka 50, ndio Bi Khadija radhiallahu anha anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo kisha kuwa mtume, kisha pewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameishi vizuri ndugu zangu katika imani. Hata siku moja hukusikia Mtume sallallahu alaihi wasallama anampiga vibao Bi Khadija radhiallahu anha. Piga vibao, anampiga mangumi, anamsina. Hata siku moja anamsukuma na kidole. Hakufanya hivyo. Wameishi maisha mazuri, maisha ya upendo ndugu zangu katika imani, kusaidiana.